Bwana, kama kawaida nipo katika kituo kikubwa cha michezo hapa maeneo ya station. Mbele yako ni mzee mwana Simba damdam kwelikweli, mzee Mtitu. Tuzungumze naye watani zake kile ambacho wamekifanya. Wanakuambia ya kwanza wameanza ligi. Mzee Mtitu, shikamoo bwana. Mbona kama una huzuni leo mzee Mtitu? Mzee Mtitu, Mzee Mtitu, alichokifanya mtani wako kimekuhuzunisha?
No comment.
Kwa alichokifanya mtani wako siku ya jana kimekuhuzunisha? Juzi uliongea maneno mengi sana.
No comment.
Ligi imeanza.
No comment.
Kwa ulichokiona jana kwa watani zako mzee Mtitu.
Sikuangalia mimi.
Hujaangalia mpira. Wameshinda tano. Tano nyingi sana.
Nyingi sawa. Basi.
Mechi moja tu tano. KMC Chali.
Kawaulize wenyewe Yanga. Mimi sio Yanga.
Lakini mzee Mtitu ulijitamba sana juzi.
Kwa timu yangu sio Yanga.
Kwa timu yako. Kwamba timu yako iko vizuri sana. Kila watani zako jana umesikia sikia ulichokifanya kule Chamazi.
Sikufuatilia mimi.
Hujafuatilia. Kila wameshinda tano.
Sijui.
KMC Chali.
Sijui.
Leo mzee Mtitu umeona kama una hasira sana hivi.
Nakunywa kahawa tangawizi hapa.
Tano nyingi. Mzee Mtitu. Watu wanataka kusikia zile tambo za mzee Mtitu ziko wapi leo? Wape neno mzee Mtitu, wanataka kusikia tambo za mzee Mtitu.
Muulize ndugu yangu hapa atakwambia.
Kwa mzee Mtitu leo maneno hauna. Mzee Mtitu leo maneno hakuna leo.
Yanga yule pale kamuoje. Kama
Hivi kwa Yanga hii ambayo imeshinda mzee Mtitu, una kitu gani cha kuongea?
Yanga si kama CCM tu, CCM ile ile, Yanga ile ile.
Yanga ile ile. Wanakuambia Yanga hii ya msimu huu ni balaa zito. Mzee Mtitu. Mzee Mtitu. Mzee Mtitu. Zile tambo watu wanataka kuzisikia leo.
Jibuti Chamazi pale papatu papatu, mashabiki tayari walikuwa imani inaanza kupotea. Kwa hiyo waliamua kuweka jasho na damu, kutumia silaha zote za kivita ambazo wao wanastahili kwamba zinaweza zikarudisha mashabiki katika imani yao, na mwisho wa siku wamekwenda kushinda goli 5. First half wanashinda goli 1, hakuna mtu aliyekataa. Second half wanakwenda kupata goli 4. Lakini nenda karudie ile mechi kaiangalia kati ya second half, first half na second half, utaiona tofauti. Utaona first half ilicheza KMC, second half ilicheza shule ya darasa la 3 ya Mbagala rangi 3. Huwezi kwa mtu mwenye akili timamu ukasema ile KMC ni moja ya timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC. Leo hata wale wanaosema Tanzania ligi yetu ya ubora wa 5 wakiangalia ile mechi ya jana na KMC tunawapeleka katika kuwafikirisha. Kwa hiyo niseme tu, asili ya mwizi kama nilivyosema ni kushukuru baada ya kuona kuiba kumeenda kufanyaje? Kukamilika. Lakini niwaambie watani wangu, ligi ni marathon. Ligi ni mbio ndefu. Leo Do Saba amesema ukimwoji sema bingwa mtetezi. Ana akili yuko vizuri. Lakini pia na mimi nakwambia wewe mwandishi, ukinioji sema bingwa wa mwaka huu wa ngao ya jamii, sio mtetezi.
Wa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii. Tena ngao ya jamii hii nimechukua, nimempiga mtani. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa kuwarudisha mashabiki wao katika hali ya kuiamini timu yao na kuisupport, kwa sababu hali iliyotokea hapa nyuma ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana nguvu kubwa ikatumika, silaha zote waliamua kutumia, mwisho wa siku wakaenda wakafanikiwa. We mwandishi, unamjua msemaji wa KMC? Hivi unaweza ukatafuta watu 10 wanaopenda Dar es Salaam Afrika ukamtoa yule mtoto msemaji?
Wanakosema kwamba wanakosema vipi Kisugu hapa?
Sina cha kusema hivi. Unaweza ukawatafuta watu 10 wanaopenda Yanga ukamtoa yule mtoto msemaji wa KMC anavyoipenda Yanga?
Wewe unategemea yule anaweza kuona Yanga inafungwa anakubali? Na ndio maana nikasema kuna silaha nzito zimetumika kumwangamiza KMC, ila niwaambie tu ligi ni marathon.
Kisugu, unaposema kwamba kuna mazingira fulani yametumika.
Nilichosema kuna muda mwizi anamshukuru Mungu baada ya wizi wake kukamilika.
Kwa mwizi ni nani sasa?
Mimi nimesema tu. Mimi nimesema tu. Si umeelewa vizuri? Na hii juzi kulikuwa na tamasha la TFF pamoja na TAKUKURU. Kuna kijana mmoja sijui anatokea wapi anaitwa Faisal Salum Feitoto. Alizungumza mengi sana. Niwaombe sana taasisi ya kuzuia rushwa. Mizali wamechukua dhamana katika mpira wetu. Tunawaomba sana wende kusimamia haki ipatikane kwenye mpira.
Unahisi Yanga kuna
Sijasema hivyo, sijahisi hilo. Mimi nawakumbusha TAKUKURU kwamba waendelee kufanya kazi ili haki kwenye mpira wetu ifanyeje? Ipatikane. Hakuna mwanadamu jana yoyote aliyeshuhudia mpira ule dakika 90, si ndio? Alafu ukawaona Mudathir Yahya anatoka bila kadi ya njano. Hayupo mtu mwenye kuamini kile ambacho kilichotokea. Si umeelewa vizuri? Na yule mwamuzi aliyechezesha jana ndio mwamuzi aliyowapa Yanga penalty na mechi na Namungo, Faisal Salum anaangushwa nje.
Nje ya penalti.
Jamani, Tanzania tuna ligi ya 5 kwa ubora. Ubora wake sio maneno. Idara zote zinatakiwa ziwe bora ili ubora unakwenda kufanyaje? Kupatikana. Niwaombe sana kamati ya waamuzi. Mwaka jana iliingia dosari kubwa kamati ya waamuzi. Baada ya bingwa nchi kupatikana, waamuzi zaidi ya 25 walifungiwa. Hakuna mwamba anayeweza kubisha. TFF wanapambana, bodi ya ligi wanapambana kuona haki za kimsingi zinapatikana kwenye football yetu, na tunaendelea kujigamba kutembea kifua mbele kwenye bodi katika bara la Afrika. Lakini kamati ya waamuzi inakwenda na tuangusha mapema. Nichukue nafasi hii nimuombe sana mwenyekiti wa kamati ya maamuzi. Si wakati hii wa kuweza kuonyeshana vidole, lakini niwaambie wanatakiwa waende wajirekebishe ili kuhakikisha bingwa na mshindi wa haki kwenye dakika 90 anapatikana.
Mechi moja ya kwanza Kisugu mtani wako mabao 5. Umezungumza mengi sana, mabao 5 wanaweka kambani. Wanakwambia ilikuwa bado moja tu. Mechi moja wapige 6 kama ambavyo wewe ulipiga kwenye mechi mbili.
Kwanza ile mechi mimi jana nimeiangalia vizuri toka Mungu anilete duniani. Katika mechi ambayo nilichukua muda kutuliza akili kuiangalia jana, jinsi Yanga alivyocheza jana, ndio nimetuliza akili kwenda kufanyaje? Kwenda kuiangalia. Lakini ukiangalia ile mechi, Yanga ameshinda goli ngapi? 5, si ndio? Alikuwa na haki ya kushinda goli 10.